Ndani ya PMTV Season 2 episode yetu ya pili with your girl Vanilla Dama. How you guys doing? Nakuletea exclusive news nyingi sana kupitia Gallery Box. Tuna screenshot, tuna picture of the day and of course tuna story kibao nyingi sana na zina nafasi kubwa ya kukufanya wewe kuwa mshindi wa vocha ya mtandao wa simu ambao unatumia. Fanya ku like, subscribe and follow all our pages kwa ajili ya kupata vigezo na masharti and of course kuwa wa kwanza kuwa updated kwenye information zote ambazo tunakuletea today. Kwenye gallery box yetu mwanangu, nina bonge la story and this is our first story kwenye gallery box yetu. Leo tunamzungumzia Suma Mnazaleti. Nenda Sepa, ngoma ambayo iko featured pamoja na Ommy Dimpoz, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kipindi cha zamani na kumfanya apate shows nyingi sana na mafanikio makubwa sana kwenye game la mziki. Mbali na hivyo pia of course ikasemekana kwamba Suma Mnazaleti alipata mzungu. Hey, mlete mzungu ambaye alimfanya Suma awe ndani tu, yani mapenzi yakakaa kaa tu nyumbani, yani nyumbani ndani, mashabiki hawakuelewa yuko wapi. Baada ya ukimya urefu e-gallery tunakuletea interview ambayo tumefanya pamoja na Suma Mnazaleti akiajibu haya kwamba alikuwa wapi na ukimya wake umetokana na nini. Inawezekana kweli ni mzungu ama ana sababu zingine za kukaa kimya. Hii ndio interview ambayo tumeipata kutoka kwa Suma Mnazaleti.
Kila mwanadamu ana nyakati nzuri na mbaya kwenye maisha yake, sio kwenye mziki tu, hata kwenye engo nyingine ya watu wengine kuna nyakati nzuri na kuna nyakati mbaya. So mimi nilijikuta niko kwenye nyakati mbaya. Kwa hiyo nyakati mbaya zile, nikaona hakuna ubaya nipumzike kidogo mziki, kwa sababu zilikuwa zinanitoa kwenye hali ya kufanya mziki kwa ubora. Kwa hiyo ikabidi niukimbie kidogo. Nakumbuka nikapitia changamoto mbili tatu, nikaenda Sauzi nikapumzika na nini, nikarudi nikapata stroke, nikaparalyze mkono wa kulia. Nilipitia vitu vingi, nilipitia vitu vingi. Kwa hiyo kwenye zile sintofahamu za kutokuwepo kwenye game kuna vitu vingi nilipitia, nilipitia vitu vingi sana. So namshukuru Mungu, vyote vimeweza kuondoka, tuko salama, tumerudi kwenye game, maisha yanaendelea ya.
Oh no, so ulipata stroke. Kitu gani kilikupelekea ukapata stroke ama ni mazingira gani ambayo uliyapitia ikakusababishia wewe kupata stroke? Haya ni aliyojibu Suma Mnazaleti.
Huu ulikufa huu. Ulikufa, sababu siwezi kujua. Nililala, tunakumbuka niliachana na watu nikalala, nikaamka, nikajikuta niko kwenye hali hiyo. Ya, nikajikuta niko kwenye hali hiyo, so nikamshukuru Mungu, nikatibiwa kienyeji, nikapona.
Unasema Suma umetibiwa kwa njia gani tena?
Katibiwa kienyeji, nikapona.
Okay, fine. Suma, tuishie hapo. Sitaki kuendelea zaidi kuuliza kwa sababu tunatamani kujua ni nani angekupeleka na ilikuwaje mpaka ukaamua kufika huku, lakini so far kama ratiba ambayo umeamua kuiona itakufaa, well and good. Hatutaki kufukua makaburi kwa sababu tutafika mbali huko. Okay? Ila Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. So, Suma Mnazaleti, unatumia kinga gani kwa ajili ya kujikinga sasa hivi? Vipi? Unachanja chale ama inakuwaje? Unajitumia njia gani sasa hivi kwa ajili ya kujikinga kwamba hizi stroke zisije zikakurudia tena, kwa sababu wataalamu wanasema kwamba inaweza ikajirudia, lakini so far unachukua hatua gani kwa ajili ya kujikinga? Na hii ilikuwa ni exclusive interview kutoka kwa Suma Mnazaleti hapa ndani ya E-Gallery, na hii ilikuwa ni gallery box yetu story ya kwanza. This time tunaingia kwenye screenshot. Ndani ya screenshot today tunaongelea timbwili la H Baba pamoja na Harmonize. Hii ni baada ya kutrend kwenye mitandao ya Instagram kutokana na baby mpya wa Harmonize, Bi Fiona kutoka all the way from Rwanda aka Yolo the Queen. Huyu bidada ametrend na kuongezeka kwa followers wengi sana kwenye mtandao wake kijamii baada ya kuonekana ndo baby wake mpya wa Harmonize. Ila H Baba amesema jamani, Harmonize ajiheshimu, ana tabia ya kuiba mashemeji na hii sio mara yake ya kwanza. Ameweza kumwonya kupitia bonge moja la povu la caption kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba alishawahi kumfanyia hivyo DJ7. DJ7 ambaye alishawahi kutoka na Brianna, bidada Brianna. Baada ya hapo Harmonize akajiongeza tena akadate na Brianna, ambayo too bad mahusiano yao hayakukaa kwa muda mrefu, yakafikia Kombo. H Baba amesema jamani, usimdanganye shemeji yako. Kwanza alianza kumtongoza, alafu baada hapo kaendelea kumtumia mtu mwingine kwa ajili ya kumpitia huyu. Before alianza kumuita shemeji, lakini baadaye akaamua kujitupa mzima mzima na kuanza kusema you know what, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Harmonize inawezekana kweli ni tabia yake, lakini H Baba amesema kwamba atamnyoosha na atamfanya bidada huyu amnyooshe Harmonize kuliko alichotendewa na Kajala. Jamani, ili timbwili limekuwa ni refu sana na caption ilikuwa ni ndefu sana, na H Baba na Harmonize ni washikaji ambao wameshibana shibana, so inawezekana kweli Harmonize alikuwa anatambua mahusiano ya H Baba pamoja na Fiona aka Yolo the Queen kutoka all the way from Rwanda. Fiona kutoka all the way from Rwanda aka Yolo the Queen ni bidada ambaye amezaliwa mwaka 1996 December, ambaye pia ana elimu ya diploma ya uandishi wa habari. Mbali na hivyo pia anatajwa kuwa katika watu ambao wana influence kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii huko Rwanda. Mbali na hivyo, kupitia brand zake na matangazo ameshawahi kutengeneza zaidi ya dola 100,000 za Kimarekani kupitia kazi zake za mitandao ya kijamii. Lakini this time ana trend kutokana na hili sakata la Harmonize pamoja na H Baba. Vipi, unaona haya mahusiano yata last for long? Wewe unachagua upande gani, wa Harmonize ama upande wa H Baba? Inawezekana kweli Harmonize alimtambua kwamba huyu ni shemeji yake alafu akajiongeza. Ina maana kweli hamnaga ushemeji ama inakuwaje? Fiona, big up to you, Yolo the Queen. Kwa kweli wewe ni Yolo. Big up to you, lakini ndio story ambayo tulikuwa tunayo kwenye screenshot yetu ya kwanza. I have a second screenshot, stay tuned. Kwenye screenshot yetu ya pili tunamwongelea Colonel Mustafa. Kama uliendelea kutufuatilia kupitia PM updates zetu, tuliruka na story ambayo ikielezea Colonel Mustafa kupitia wakati mgumu na kuwa sasa hivi anafanya kazi ya kubeba matofali katika kazi za ujenzi huko Nairobi. Finally, wadau wamejitokeza ikiwemo Ezekiel Mutua ambaye amekuwa ni katika watu wakubwa sana na CEO ambaye amejitolea kwa ajili ya kumsaidia kukuza kipato chake. Ukizingatia Colonel ni mwanamuziki ambaye so far bado anaheshimika kwenye game la industry na ameshangaza mashabiki zake wengi sana kutokana na hali ya kipesa kuwa chini kiasi hicho, na aliconfirm na tukaruka na hiyo interview kupitia PMTV. Endelea kutufuatilia kama ulikuwa umemiss out, lakini so far tuna exclusive news kwamba amepata msaada kupitia mtandao wa Facebook. Ezekiel amesema kwamba watu ambao wanaweza kupata access ya Colonel waweze ku reach out kwa sababu yuko tayari kwa ajili ya kujitolea, and this is good news kwa mashabiki, na ni kwamba tumeona hali yake and finally kuna watu wanafanya something about it. So wale ambao walikuwa wako worried, no more to be worried, lakini pia kama kuna msaada mwingine na mwingine unaweza kujitokeza, well and good, lakini so far Colonel Mustafa amepata msaada, na hii ni exclusive screenshot kutoka 254 Kenya. Big up to you, man. Segment yetu inayofuatia ni sikio. Tumeingia kitaani na kuuliza watu kuhusu ili sakata la sehemu za starehe kufungiwa kutokana na uchafuzi wa mazingira kupitia kelele. Kila mtu ana kwake ya kusema, lakini so far tumeona ngoja tuingie mtaani afu tujue ili sikio letu limekaaje. Sikio la PMTV ndani ya E-Gallery lina haya ya kusema.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Glory.
Glory. Okay, sawa. Glory, topic yetu ya leo inasema kuwa unaonaje au umepokeaje serikali kufungia baa ambazo zimekiuka sheria, lakini pia zile ambazo zipo kwenye makazi ya watu?
Ni kwamba mi naona tu ni sawa, sababu serikali ilichokifanya ni kitu sahihi, kwa sababu ukiangalia kama hizo baa ambazo zimefungiwa kwamba zina makosa kupiga mziki, yani kiwango kikubwa tofauti na kile ambacho wamewekewa, kwa sababu ukiangalia katika majumba hayo kuna wanafunzi usiku inabidi wajisomee, unakuta wanashindwa kwa ajili ya hizo kelele. Kwa hiyo mimi naona tu ni sawa.
Ya, kwa majina anaitwa Francis Nkala. Mi naona hili swala la kufungiwa kwa baa ni sawa kwa sababu ni mojawapo ya kelele, pia tunapata mtaani kelele sana. Tunajua kuna watu wengine wanaenda wanawahi kwenda kuswali, kufanyaje, kwa hiyo zile kelele zinakuwa zina kama nini bugza kwa watu, si ndio? Pia tunaweza tukasema kwamba kufungiwa kwa hizi baa ni sawa kwa sababu gani? Vitendo vichafu usiku sana ndo vinafanyika. Ukiangalia sasa hivi kuna hili tabia ya nini tunasema hii nani, ndoa za jinsia moja, unaona eh. Kwa hiyo ina maana usiku pale hamna mtu ambaye anaweza kukuprotect wewe kwamba usifanye hiki kitu au ufanye, si ndio? Ina maana wewe uamuzi wako, kwa sababu hamna mtu anayekuona, si ndio? Sababu nyingine ambayo naweza nikasema hapo ya kufungiwa kwa baa, Pia inatuepushia pia vijana kuharibika kinini kitabia. Vijana wengi wanaharibika kitabia, unakuta mtu labda asubuhi mpaka mchana ni amelala, tukifika usiku ndo anaenda wapi? Hizo sehemu za starehe kwenda kuiba, kufanya hivi na hivi, si ndio? Pia mojawapo inatuepushia kufanyaje? Kuzalisha vijana wabovu mtaani. Umenielewa? Kwa mimi ni hayo.
Mimi naitwa Robert Kimario.
Robert Kimario. Sawa, umepokeaje kitendo cha serikali kufungia hizi baa ambazo zinapiga kelele na haswa hizi ambazo zipo kwenye makazi ya watu?
Mimi naona halijakaa sawa.
Kwa nini halijakaa sawa?
Halijakaa sawa kwa sababu hizi tayari ni ajira za watu. Alafu unavyosema uwafungie baa kama hiyo labda imekaa kwenye makazi ya watu, unakuwa umepotezea watu ajira. Cha kwanza, kwa mfano kama tatizo ni miziki, zipo sababu za kunani ule mziki usiwe mkubwa sana na upigwe kwa kipindi maalum, kwa muda maalum yani.
Wale walabata tunateseka sana kwa sababu tunazoea na tumezoea mziki mkubwa, lakini so far ndo masharti ambayo yametumwa sasa hivi kwamba mziki inabidi uwe katika kiwango fulani hivi, ambao kwa sisi ambao tunakula bata kila siku inawezekana kisiwe kiwango cha kuturidhisha, lakini so far Watanzania wamesema hayo kuhusu masuala ya uchafuzi wa mazingira kupitia kelele. Wewe niambie kwa upande wako, hii imekuathiri kwa kiasi gani? Tuma comment kama imekutouch, umecatch my feelings ama imekuwaje? Uchafuzi wa mazingira kupitia makelele imekuwa ni bad for the game, na hii ndio ilikuwa ni sikio yetu ndani ya E Gallery. Kwenye photo of the day, kwanza siwezi kuanza bila kumacknowledge mshindi wa episode iliyopita ambao tuliweka challenge ya picha ya Amber Lulu pamoja na msanii ambaye amemkumbatia, na tukasema uguess wewe huyu msanii ni nani, na kila atakaye guess vizuri kwa mshindi wa kwanza atapata zawadi ya vocha shilingi 10,000 kwa mtandao anaotumia. Na this week of course tumepata mshindi wetu ambaye anaitwa Ezekiel aka King of Sports News, ambaye aliweza kupatia na kufuata vigezo na masharti yote. So hongera sana kwa Ezekiel, and of course yeye ndo alikuwa ni mshindi kwenye challenge yetu iliyopita. Today tuna challenge yetu nyingine of course kwenye the photo of the day. Hii ndio picha yetu ambayo inatakiwa wewe uguess huyu ni nani, ni msanii gani. Naomba nikupe tips ya huyu msanii ni nani. Kwanza ni katika msanii ambaye amepokea tuzo za Tanzania za muziki. Pili, ana album yake. And tatu, ni msanii ambaye ngoma zake zimeliza watu wengi sana. Hebu guess huyu msanii ni nani ili uweze kujishindia shilingi 10,000 vocha kwa mtandao wowote ambao unautumia. Vigezo vya kuwa mshindi, lazima kwanza usubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya PMTV Tanzania. Pia utufollow on our Instagram, and baada ya hapo ucomment kile ambacho unahisi wewe ni jibu sahihi. Baada ya hapo please tutumie screenshot kwenye DM yetu ili ukituonesha kwamba kweli umesubscribe na umetufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kuwa mshindi wa shilingi 10,000 vocha ya mtandao unaotumia. Mshindi wetu waliopita ni Ezekiel, and this time natamani awe mtu mwingine, so fanya kuchangamkia hii fursa. Nishakwambia ni msanii ambaye amepokea tuzo, pia ni ngoma zake zimefanya watu wengi wakalia, and of course ni msanii ambaye mimi mwenyewe namkubali. Kwa hiyo angalia picha wewe unaweza kujua ni nani huyu. Comment jina lake alafu utakuwa mshindi, tutamtangaza kwenye the next episode ambayo inafuatia. Na hii ilikuwa ni season 2 episode yetu ya pili with your girl Vanilla Dama. Please subscribe our channel kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata all the exclusive news and interviews ambazo tunakuletea. I hope you love this show. Fanya ku like and of course share na wanao wengi sana. Copy link afu watumie kwenye magroup kuambia this is what is happening in town. We love you guys so much. Inafuatia episode nyingine ni kali zaidi ya hivyo. Kaka kutulia wewe.